Kama mnavyoona mali, tunaendelea kuwaletea mali nzuri. Wale mlioniagiza vinanda, ambao mlitaka kuja kuona vinanda vizuri, vinanda vikubwa, mzigo tayari ushafika. Mzigo ni mzuri, mzigo ni mzuri mkubwa sana. Hiki kinanda kama mnavyoona ni YM 790. Ukubwa wa kinanda ni YM 790. Kinanda kina ngoma 496. Yaani ni kinanda kikubwa sana, sijui tuseme nini. Ngoma 496 ukianza kuzitafuta haziishi leo wala kesho. Lakini pia kinanda kina miziki, kina tuni 482. Yaani ni tuni ambazo ukianza kuzitafuta hutazimaliza leo wala kesho. Kinanda ni kizuri, kinanda ni kikubwa. Lakini pia kinanda hiki ni cha midi pia. Unaweza ukakitumia hata studio, unaweza ukakitumia nyumbani, unaweza ukakitumia kanisani, unaweza ukakitumia popote ambapo wewe unaweza. Sababu hiki kinanda ni multipurpose, popote kinatumika. Kinatumika popote, nyumbani, kanisani. Kinanda hiki kina button ya sustain. Ukibonyeza tu hapa button ya sustain inakwambia sustain on. Kwa hiyo kitu kinatulia namna hii, kitu ni kizuri sana. Lakini pia kinanda hiki kina button ya vibrato. Vibrato ni button ambayo ukibonyeza inabadilisha mlio ambao hata kanisani watu wataenjoy humo kanisani, watamtukuza Bwana. Sio unasali kwenye kanisa hamna kinanda, mnapiga makofi. Makofi yalikuwa ni ya zamani. Sasa hizi hiki kipindi ni cha digitali. Kama ni Mungu anatakiwa tumsifu kwa vyombo, kwa vinubi. Daudi anasema msifuni Bwana kwa zeze, filimbi, ngoma, zumari na santuri na namna zote za filimbi. Yaani Biblia inasema msifuni Bwana kwa kucheza. Sasa ukiwa na kinanda kanisani, we utacheza. Utacheza mpaka unakuta ukitoka kumsifu Bwana unajikuta shingo ilikuwa inauma, sasa umepona. Unajua kumsifu Bwana, ukikutana na Bwana, kama ulikuwa mgonjwa unapata uzima, kama ulikuwa huna amani kwenye moyo unaguswa moyo, unajikuta mzima. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba msifuni Bwana, yaani kwa zeze, kwa filimbi, kwa vinanda. Msifuni Bwana kwa vinanda. Kwa hiyo kinanda hiki kina button pia ya torch. Kinanda kina button ya torch ambayo ukibonyeza inabadilisha. Kwa hiyo kama ni kipindi cha sifa, mpo kumtukuza Bwana humo, yaani nakuta unabadilisha mlio, watu watakutana na Mungu, wagonjwa watapona, kwa sababu sifa, kumsifu Mungu kuna nguvu. Kuna watu walipoingia kumsifu Mungu walikuwa wanaumwa, lakini walipotoka kumsifu Mungu tu ugonjwa wenyewe ulikimbia. Ugonjwa hauketi katikati ya sifa, kukosa amani hakuketi katikati ya sifa. Ugonjwa unaondoka katikati ya sifa. Yaani ukiwa katika kumsifu Bwana unajikuta kama ulikuwa mgonjwa unapona, kama ulikuwa huna amani unapona, ulikuwa huna majibu unapona. Ndio maana Biblia inasema kwamba msifuni Bwana. Bwana anaposikia kipindi cha sifa unamsifu Bwana. Bwana anaposikia unamsifu, lazima akuponye, lazima akuguse, lazima akuangalie, ukutane naye. Kwa hiyo kinanda hiki ni kizuri sana. Kama nilivyosema kwamba ukubwa wa kinanda ni YM 790, lakini pia kina button ya sustain, kina button pia ya vibrato, kina button pia ya torch. Hizo zote ziko kwenye kinanda hiki, ni kikubwa sana. Lakini pia hiki kinanda kina button ya spirit. Spirit hiyo ukibonyeza ndo kama hivi. Unaona kuna utofauti. Hiyo ni button ya spirit. Kinanda kina button nyingi, sitaweza kuzieleza zote. Lakini pia hiki kinanda kina mahali pa kurekodi. Mfano wake ni hivi, ukibonyeza button ya kurekodi namna hii, alafu ukiplay ulichokirekodi. Kwa hiyo unaona kinanda ni kizuri, kinanda ni kikubwa. Pia kama una maiki ya kawaida, unaweza ukachomeka huku nyuma na ukajirekodi mwenyewe kupitia hiki kinanda. Kinanda hiki ni kizuri, ni kikubwa sana.
Kuna mwingine alicomment anasema, mtumishi unafanya unajifanya mtumishi lakini si unacheza kweli ndo kuenjoy huko. Nikawa nimemjibu kwamba saa ya kazi ni kazi na saa ya utumishi ni utumishi. Ukileta utumishi kwenye kazi utakula utumishi huo. Sisi watumishi hatuli utumishi, sisi watumishi tunakula kazi. Ndio maana tukiwa kwenye kazi inakuwa ni kazi kazi, tukiwa kwenye injili inakuwa ni injili. Kwa hiyo saa ya kazi wewe usiangalie utumishi. Kikubwa stendi zambi, kikubwa sibi, simuibii mtu, kikubwa sizini, situkani. Basi saa ya kazi ni kazi. Lakini ukipata kinanda, ukitaka kupata kinanda hiki nipigie kwa simu namba 0764684915, 0764684915. Kinanda hiki ni kwa bei ndogo sana, ni bei ndogo sana kinanda hiki. Kinanda hiki utakipata kwa 700,000 tu, 700,000 tu unakipata kinanda hiki kizuri. Kama uko mkoa wote, uko Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, uko mkoa wote tunakutumia. Nauli za mabasi haizidi 10,000 kwa kila mkoa. Tunatuma popote ulipo, tunakutumia. Tena mimi ni mtumishi, ni mwaminifu, hakuna tatizo lolote kabisa. Utatuma hela kwanza, halafu nakutumia mzigo. Na kwa yule ambaye utataka kuwekeza taratibu, basi haina shida, mimi ni mtumishi, takutunzia. Unaweza kuwa unatoa hela taratibu taratibu, ukimaliza hela yako unachukua mzigo wako mzuri namna hii. Kama utaenda kuenjoy nao studio, hey, itakuwa safi sana. Utaenda kuenjoy nao nyumbani, itakuwa sawa. Kama utaenda pia kuenjoy kanisani, itakuwa safi kabisa, ila mzigo ni mzuri sana. Nimalizie kwa sababu hiki kinanda kina vitu vingi. Kina hizi zinaitwa, kuna hii inaitwa pitch bend. Hii inaitwa pitch bend. Pitch bend. Pitch bend, lakini pia kuna hii inaitwa modulation. Hii inaitwa modulation. Zote zinafanya kazi, inaitwa modulation. Kwa hiyo kinanda ni kizuri, kinanda ni kikubwa, kina sauti kubwa. Ni likubwa, simeona hata uzito tu nilivyolibeba. Linataka kufanana na mimi urefu. Angalia urefu wake. Ni likubwa kweli kweli, pengine labda kwenye video unaweza kuona kama kadogo, lakini ni likubwa. Ukiweka chini, angalia, linanifika hapa kabisa tumboni. Ni likubwa sana, sio tule tu vinanda kana kuwa utafikika watoto kale hata huwezi kupata raha ya kupiga, lakini hili likubwa, hili gukubwa umbo gukubwa pia hata injini gukubwa pia, kuna uwezo mkubwa, kuna vitu vingi kwa bei ndogo kabisa, kwa shilingi 700,000. Sio tule tu vinanda tunakuta kadogo, hata raha ya kupiga kanakuwa hakana, lakini hili likubwa hili, unavyopiga studio utaenjoy, unavyopiga nyumbani utaenjoy, unavyopiga kanisani utaenjoy. Natakia wakati mwema. Amen.